Jemedari, tunaona kwamba wewe ni unasimamia wachezaji, baadhi ya wachezaji hapa Tanzania akiwemo mlinda mlango namba 1 Aishi Manula, lakini moja ya msemaji wa Young African Haji Manara alisema kwamba kwa kiwango cha Aishi Manula alipaswa kucheza moja ya timu kubwa sana hapa Afrika. Hili kwako ukiwa kama msimamizi wa Aishi Manula ulilipokeaje na unalizungumziaje?
Mimi sizungumzie watu brother. Yaani mimi kwenye level nilofikia sizungumzie watu. Mimi nazungumzia taasisi, mimi nazungumzia institutions. Yaani mtu akiniataki mimi au akizungumza kitu chochote cha kwangu mimi personal, I don't care mimi. Yaani mimi nimevuka huko. Mimi kwenye mpira wa nchi hii nimecheza. Nimekuwa kiongozi wa club, nimekuwa kiongozi wa TFF. Kocha nimesoma kabisa na leseni ya CAF B. Sawa, nimefanya kozi sio za administration sio nini za CAF. Mimi niko mbali kabisa kwenye uelewa wangu kwenye mambo ya mpira. Kwa sababu kwanza mimi najua tofauti ya meneja na wakala. Huyo mtu unayemtaja yeye amesema wakala. I have never been an agent. Sijawahi kuwa. Sawa? Na Aishi Manula tulishawahi kumtafutia wakala, alikuwa anaitwa Faustino Mukandila. Sawa? Yuko Canada. Na mwakilishi wake hapa Tanzania alikuwa Shaffih Dauda. Akanitafuta mimi akaniambia bwana Faustino hivi, yes. Nikamwambia Faustino tuliwasiliana na mimi aliniletea mkataba wake, nika edit kwamba hapa sitaki pawe hivi, hapa nataka pawe hivi, nikakaa na goalkeeper hapa paweja, hapa ondoa hiki, tukamtumia akaja, tukabaki naye kama agent and I was there as a manager. Kwa hiyo hivi vitu kwanza unatakiwa kujifundisha, kujua kutofautisha hivi vitu kwanza. Sawa? Maana haya mambo ya kiufundi. Sasa mimi kwa kwangu msaidizi wa technical director, mambo ya kiufundi najua. Sasa unajua saa zingine unaweza kusema kutaka kumsema au kumjibu mtu, unamjibu nani? Uelewa wake ukoje? So I'm off.
Yeah.
My answer off.
Jemedari, mimi nina maswali matatu tu ya ndio ama hapana.
Yes.
Matatu tu kwa haraka haraka afu tufanye mambo mengine. Swali la kwanza, unaiona Yanga ikiwa bingwa msimu huu?
Mpaka sasa ndio.
Fiston Kalala Mayele ndiye mchezaji bora top striker kwa sasa Tanzania?
Top striker unamaanisha nini? Kwa sababu kufunga na kuperform saa zingine haviwezi kuwa sawa sawa. Sawa?
Kwa ni hapana.
Na kuuliza wewe swali lako limekaa halieleweki kwa sababu unaweza ukawa mfungaji bora, lakini wewe kwa maana ya kucheza sio mchezaji, sio mshambuliaji bora. There should be a difference kati ya mimi kwangu, kati ya mchezaji bora na mtu ambaye anafunga magoli. Kufunga ni kitu cha mwisho kabisa kwenye mpira. Sawa? Na inawezekana wewe ukafunga ukiwa wewe wala hujashughulika nao huo mpira huko. Watu wametengeneza it's a team goal, wewe umekudondokea umefunga. Ndio moment kubwa kwenye mpira kufunga. Sawa? Lakini sio kila anayefunga anakuwa mchezaji mzuri. Yaani ndio anakuwa mchezaji bora yani. No, haiko hivyo.
Kwa mtu kama Fiston Kalala Mayele tunamweka kwenye kundi gani hapo?
Wewe liweke swali lako vizuri ili upate jibu unaolitegemea. Wewe umeniuliza kuhusu ushambuliaji na kufunga. Ni vitu tofauti brother.
Sawa jemedari. Sawa sawa sawa.
Kwa sababu kama ni issue ya ushambuliaji, kuna washambuliaji wana perform kwenye ligi. Sio?
Sawa.
Lakini scoring Mayele hana kwanza scoring wala haipigiwi kura. Mwenye magoli mengi anaonekana tu ndo top scorer. Yaani mpaka sasa Mayele ndo top scorer, hana shida yoyote. No doubt kwenye jambo hilo.
Sawa. La mwisho. Klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ndio klabu bora kabisa East Africa.
Sasa hilo ni la kujibu hilo ndugu yangu. Wewe kwako mwandishi wa habari hilo tena lina sasa klabu ambayo ina nafasi ya 12 kwenye vilabu bora vya 75 vinavyoweza vilivyowekwa kwenye nani ya CAF. Kilabu cha 12 kiko Tanzania. Sasa brother, hiyo si jibu la
Jemedari, kwa kumalizia, Jemedari, wewe mashabiki wako umewajengea kwenye taswira kwamba wewe ni mtu mkweli na mtu ambaye ukweli unausema.
Yeah.
Sasa hivi kinachoendelea kati yako na Haji Manara, hebu waweke kwenye laini yako kwamba kipi ambacho Haji Manara na wewe kipo. Maana mashabiki wako na followers wako wengi umeweka kwenye njia hizo. Kwenye ukweli unausema, mpira hivi unausema.
Kwamba
Yaani wewe penye nyekundu hapa ni nyekundu, hapa nyeupe, hapa ni nyeupe.
sasa niweke wazi kwenye nini? Yaani mimi nataka niulizwe, yaani niweke wazi nini?
Yaani hapa nyuma kwa wewe na Haji Manara Kuna kitu gani? Ndio hicho ambacho mafansi wako wanatamani kuweza kukijua, kuna nini hapa nyuma kati yako wewe na Haji Manara. Hilo tu basi.
Mimi sina chochote kwa sababu mimi ninachokifanya ni kazi yangu. Mimi nafanya kazi yangu, wewe umekuja kuniuliza hapa swali, nitaulizwa swali kwenye kipindi cha Sports HQ, nitaliona jambo limetokea kwenye kiwanja, nitasema hili sio sawa sawa, nitaliona jambo limetokea, nitasema hili zuri, nitasema hiki hapana, kwenye mpira hiki hakipo, kwa sababu mimi na experience ya kutosha kwenye mpira. Nimeshakwambia nilivyovifanya. Na nitasema nikiwa na mifano kwamba bana hiki akiwi hivi. Wewe huwezi kuja ukasema bwana, oh sisi tukiwa mabingwa tu tunaanzia raundi hii, tutakupa mfano. Mbona hao walikuwa mabingwa walianza hivi na sababu za kuanzia raundi hii zinakuwa hizi hapa, tutakuelekeza. Si ndio? Kwa hiyo mimi I'm just doing my job. Sasa if somebody anajaribu kunizuia mimi nisifanye kazi yangu, hiyo ni yeye sasa. Lakini mimi sina, kwanza mimi sina nakukutana naye sehemu yoyote ile.
Wewe na Haji sio washikaji.
Na ndio maana nikusaidie kitu. Mimi sijawahi kwenda kucomment kwenye page ya Haji. Hata mara hiyo sijawahi. Lakini yeye anakuja kucomment kwenye page yangu. Kwa hiyo mimi sina shida na yeye. Yaani ile yeye nikiandika kitu ndo atakuja kucomment. Na bahati mbaya huwa sisomi comments. Watu watanitumia na screenshot, ah brother vipi mbona hivi hivi hivi? Nasoma naishia kucheka. Na katika comment anazo comment sijawahi kujibu. Sio kama naogopa, sio kama siwezi kujibu, yani majibu yanakuwepo, lakini mimi huwa sizungumzii yani mimi na wewe, yani wewe unataka tuzungumze na mimi, yani wewe mimi nazungumza kwa sababu nilipofikia, sio kwa sababu kumzungumzia mtu mimi.
Kwa hiyo unahisi ukweli wako na aina yako ulioiweka, ulioijenga, legacy yako iliyoweka ndio inampa shida sana Haji?
Hiyo sasa ataulizwa yeye, kwa sababu mimi siko kwenye akili yake, siko kwenye moyo wake. Yeye kama kuna kitu kinamsumbua kuhusu mimi, yeye atakuwa kwenye, kwa sababu mimi Haji akikosea nitasema hapa amekosea. Sisemi mpaka yani itokee kama hapa amekosea. Si ndio? Hicho ndo ninachokisema. Sasa kama hicho ndo kinachomuuma, hiyo ni yeye. Kwa sababu mimi nasema ukweli tu na sijawahi kumsingizia. Yaani nitafutiwe sehemu kwamba hapa ulimsingizia. Sijawahi. Mimi nasema mambo kama yalivyo yanavyotokea kwamba ili hapana, ili tutokee kwa hivi. Ili takiwa liwe hivi. Ili hapa, ili yes, ili limepatiwa. Ili hapa hapana bwana, ili kwa mpira ili natakiwa liwe hivi. Ili bwana kwa utaratibu natakiwa liwe hivi. Sasa yeye akija kusema, kwa mfano mimi nikupe scenario mbili. Moja ni ya Bangala kwa alionyesha ishara ya matusi. Sawa? Iko kwenye video na iko kwenye kanuni zinazosimamia mashindano kwamba mchezaji kwanza kuonyesha ishara ya matusi sio sawa sawa, si ndio? Ukionyesha, wanaosimamia wanapaswa kuchukulia hatua kwa ushahidi wa picha za video, wa ushahidi wote utakao kuwa nao, wa kuchukulia hatua. Yes, bwana, ili hapana, mchezaji huyu hicho alichokifanya sicho. Yeye akaja kucomment. Juzi tumezungumza kuhusu Simba. Simba wameperform, mwamuzi amefanya vibaya, kufanya 1 2 3. Yeye akaja kucomment. Sasa hapo ukiniuliza kuna nini, sasa mimi najibu nini? Yaani mimi sina cha kusema kwa sababu mimi nasema mambo yangu na yeye anakuja kusema vitu vyake. Sasa kama yeye ukimpata ndo atakwambia bana hapa kuna kitu gani. Lakini to me sina shida yoyote, mimi I'm just doing my job. Mimi na yeye sio washikaji, hakuna tunapokutana, hakuna tunapoonana, hakuna tuna yani hatujawahi kukaa sehemu pamoja. Yani kila mtu ana njia yake, kila mtu ana hamsini zake, ila mimi I'm doing my job.
Mimi nikushukuru sana.
Kila la heri.
Naam, na huyo alikuwa Jemedari Saidi Kazumari, na tumemwacha anaendelea na shughuli zingine. Hii ni Kitenge TV, nyuma kamera alikuwa Zuberi Strutman, mimi ni Geoffrey Moses Kalunduka. Tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii Instagram na YouTube @KitengeTV.